Kuna sasa hivi imetokea trend kwamba jamani, kutaka kumuona mtumishi wa Mungu lazima sasa hivi ile kuna process gani au kuna hatua gani mtu akitaka kukuona yeye binafsi?
Labda niwarahisishie watu kwa sababu watu nimesikia hata mimi kwamba wengi wanafikiri ukitaka kuniona lazima ulipe na ulipe pesa ili umuone mtumishi wa Mungu. Hakunaga kanuni kama hiyo hata kibiblia. Nikisema watu walipe, ni kweli wanaweza kunilipa, lakini haina misingi katika maandiko, kwa sababu huyu ambaye hana kitu atanionaje? Huyu ambaye amekuja kutafuta msaada hana hata shilingi atanionaje? Sasa tuna njia nyingi za kuhudumia watu. Kuna njia za watu kuniona kila mmoja kwa haraka haraka, kwa sababu maelfu ya watu wanakuja, huwezi kukutana na mtu kila mtu hivi ukaongea naye. Kwa hiyo Mungu amenipa njia ya kuwasaidia watu mbalimbali. Wengine kila wiki wanaandikisha majina na ninawaona na kuweka mikono. Lakini kuna watu ambao wengine anapata muda jambo lake sawa sana watu nilivyowaweka wa ku attend watu, jambo lake linapokuwa nyeti zaidi wanaweza kumpa nafasi ya kuniona ofisini moja kwa moja, lakini hakuna malipo hata shilingi. Na huwa nawaambia watu, ukikutana na mtu ukataka kulipa hela kwa watu wangu kwamba unione, unaweza usinione, lakini ukitaka kuniona fuata taratibu, utapata muda wa kuniona bure kabisa. Uponyaji ni bure, miujiza ni bure. Na labda nikurahisishie swali lingine, watu wengine huwa wanajiuliza haya mafuta ya upako kwa nini watu wanalipia pesa? Hilo nalo nitalijibu kwa sababu ya haraka yetu kidogo. Mafuta ya upako, maji ya upako, kwa nini watu wayalipie pesa? Ukiangalia yale maji yetu ya upako dukani ni 1000 na pale kwetu ni 1000. Mafuta ya upako ni chupa ndogo ambayo hata ningeambia watu 50,000 hakuna mtu angeweza kuchukua, lakini nimeweka 1000 ili kila mtu mpaka wa chini aweze kupata. Na chanzo chake ni kuanzia Kilimanjaro. Mungu alipofunua kuwasaidia watu hata kwenda kukomboa ardhi, alikuwa anagawa mafuta bure, watu wanaenda ku huduma inanunua mafuta inagawa bure kabisa, na maji nikawaambia watu waje nao kutoka nyumbani kwao. Lakini kilichotokea watu walikuwa wanakuja na chupa zingine chafu na huko. Sasa wanaona kama ametoka eneo ambalo halina mpangilio.
Hauna mpangilio.
Ikabidi nilipokuja hapa Dar es Salaam nilifanya mara mbili mara tatu pale Vatican kugawa bure, lakini ikabidi Mungu anipe hekima sasa kwamba kwa nini tusiweke uniform, tuweke sura moja ya chupa. Tukaongea na kiwanda kupata chupa za sura moja, na kiwanda kikatengeneza chupa. Sasa nikabidi niwaambie watu hii bei ya shilingi 1000 sio mimi nilipanga. Wale walikuwa Vatican wanakumbuka, niliwaambia watu tunaboresha, lakini lazima tuchangie. Kuna watu wa kupaki, kuna watu wa nini. Tuchangie shilingi ngapi? Nikamwambia kwanza ni shilingi 500, wachague 500 au 1000. Watu wote wakasema tutachangia 1000. Ndio ikabidi watu wapewe 1000. Maji badala ya watu kutoka mbali, kuna siku nakuwa na maji ya siku 21. Watu walikuwa wanakuja wanayaweka na yanaandikwa majina. Sasa watu maelfu wale, kila mtu aje achukue maji yake. Ilikuwa ni shida, ilitokea pale Vatican na pale Lion. Ilikuwa shida sana kugawia, kwa sababu inabidi uite jina la mtu umpe maji yake. Tukaona tuweke maji uniform. Ikabidi tuongee na watu wa kiwanda tuletee maji pale, lakini watu wachukue kwa bei ile ile wanaochukua dukani. Sasa na huwa silazimishi kwamba mtu lazima uwe na maji hapa. Lete maji ya kwako, wengine anabeba mpaka dumu la lita 5. Sio nalo, mimi naombea. Kwa sababu kinachofanya kazi sio yale maji. Kinachofanya kazi ni upako unaoachilia juu ya maji. Pale kuna maji au mafuta ya upako. Sasa mafuta ni ya kawaida, maji ni ya kawaida, upako unatoka kwa mtumishi wa Mungu.
Na hapo ulikuwa unagusia kwamba kilichosababisha ni yale yaliyotokea Moshi, ni kitendo cha kuwa bure, watu kugombania na kupata yale madhara ambayo yalitokea ya vifo.
Yes. Hapana. Ile Moshi hiyo ni kitu ya mwishoni huko.
Au ni? Na.
Hiyo si ni ya Dar es Salaam. Moshi nilipokuwa naishi pale, nilimefanya huduma kubwa sana, nilikuwa na tenti pale. Kwa hiyo ilikuwa ninagawa mafuta bure tu. Kabla hata huduma hii ambayo tunaiendesha sasa hivi ya kuchoma miguu kwenye mafuta, lakini nikiwa Kilimanjaro, wakati naishi pale Kilimanjaro, watu wa Kilimanjaro wanajua hili. Nilikuwa watu wakija wanagawiwa mafuta, wanaenda majumbani kwao, wanaachilia nyumbani kwao bure kabisa. Lakini ilipotokea Ukigawa watu wanakuja na chupa nyingine ambazo si safi. Tukapiga, tukaona tuweke uniform ya chupa moja.
Uniform, kuweka brand.
Yeah.
Na
Kwa hiyo watu waelewe hivyo.